Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tutegemee gari kali zaidi ambalo huenda atanunua Harmonize.
Hamu adili na hivyo vitu. Hadili na mambo ya utoto utoto kama hayo. Wanajua mtu anayedili na hivyo vitu ni mtoto. Na hata watu wanaomzunguka na wenyewe watakuwa watoto pia. Ule ni utoto.
Kununua gari ya thamani ni utoto.
Sio kununua. Kuna vitu utoto ndio unaendelea. Waache utoto wafanye kazi. Wananchi wanataka kazi nzuri bwana. Mashabiki wanataka mziki mzuri. Mashabiki wanataka wasanii wao Tanzania wawe hata 20, waende mbali huko tu wakapambane. Sio wao kwa wao ndo wanapambana hapa. Waende mbali wakapambane kule. Ndio maana nikakuuliza kitu kimoja. Yeye alienda kupiga picha kule. Sawa? Harmonize aenda kufanya show, kapata mwaliko Marekani, anazunguka Marekani nzima. Yeye na Harmonize nani msanii bora? Alienda kupiga picha ama anaenda kufanya kazi?
Yeye alienda kuchukua tuzo.
Umeikosa. Kwa hiyo baada ya kukosa tu upige picha sasa ndio urudi nchini. We rudi tu, kwa sababu asikubali kushindwa si mshindani.
Ni kutafuta connection.
Mjomba, yeye kushiriki tu pale ni nafasi mojawapo nzuri tu. Anatakiwa ajikubali, na unapokosa kubali, alafu huu si muda wako. Huwezi kushindana na Burna Boy mzee.
H Baba, nataka uweke clear hii.
Nyinyi mnafanya masiara nyinyi. Huu ni muda wa Burna Boy. Mwe mnajua, na ni muda wa Konde Boy jeshi. Matukio mjue hivyo vitu viwili vipo, na ni muda wa H Baba upo.
Sawa.
Yaani hivyo vitu ndio vipo, ndio vimeandikwa hivyo. Ndio vipo. Msanii namba 1 Tanzania anayefanya vizuri kwa sasa hivi ni Harmonize, namba 2 H Baba. Niliwaambia muda mrefu, hamtaki kuamini hivyo vitu. Kwa nini? Na attitude ndio imesababisha haya yote. Na H Baba ndo kasababisha haya yote. Watu, hey, mimi nimenunua hiki, mara kuna kiwanja, mara kuna nini. Watu wataki kujua kiwanja. Chukua magari yako kaweke ndani kwako. Kiwanja cha nini? Nani ana kiwanja? Wewe sema kiwanja. Tena usizungumze kabisa hizo habari. Amenunua kiwanja, sijui karibia na bahari. Mjomba, kuna matajiri wengi tu wanakopesha tatu viwanja. Ukitaka kujenga anakupa tu, unajenga tu, baadaye sasa tutamlipa hela taratibu. Kuna mtu hata nyumba yake anakupa tu ili uishi. Mbona hivyo ni vitu vya kawaida? Sio vya kutambia watu. Afu meneja hivyo vitu hata sio vya kuzungumza. Meneja zungumzia management yako kwamba hivi bana, timu yangu naiandaa hivi kwa sababu ya hivi na hivi, mipango yangu ni Europe 1 2 3, mipango yangu 1 2. Unazungumzia mambo ya majigambo. Majigambo hata sio na faida. Ya nini sasa? Hayasaidii kitu chochote. Yanavunja, yani yale yanabomoa, hayajengi. Kwa hiyo anatakiwa atulie kwanza, aangalie huu ni muda wa Harmonize. Japo yeye alikuwa mpendi Harmonize. Nataka tu nimwambie, nikutumie tu salamu. Salamu zikufikie, salamu zikufikie. Harmonize ndo msanii bora. Na Harmonize anaimba mpaka anakera. Harmonize anajua mpaka roho zenu zinakaribia kupasuka. Njia mnazotumia hizi za kupita pita kuhusu sijui mtamshusha Harmonize, mjipange kwanza. Wananchi ndio wameamua kwenda na Harmonize. Wananchi, maana mashabiki ndio wameamua bana, sisi bana msanii wetu ni Harmonize. Wewe utafanya nini? We ni nani? We ni nani? Wananchi ndio wameamua. Kwa hiyo mbageke, oh, wewe unaenda na lenzo kumbageke. Wananchi ndio wamesema.
Sawa.
Harmonize. Wewe. Hiyo nimeenda Kigoma tu huko huko. Ngowacha, ngoacha baba, ngo Harmonize anakuja lini?
Wanamtaka Harmonize.
Kila kona namtaka Harmonize, kila kona Harmonize yuko wapi?
Sawa, sawa.
Sasa wewe unajiuliza nini?
H Baba, kama wiki mbili hivi kumekuwa na jambo ambalo lina trend sana mtandaoni. Hii ni baada ya video za Konde Gang kuwa na idadi kubwa sana ya viewers kwa muda mfupi. Watu wamekuwa hawaelewi na wameenda mbali zaidi na kusema huenda kuna mchezo wa kununua viewers. Kwanza, unaamini kuna uwezekano wa kununua viewers
Hao watu wametoka wapi?
mtandaoni?
Aha, okay. Wametoka mtandaoni.
Mashabiki
Mashabiki. Kipindi kile mimi nalalamika, wao walikuwa wapi? Narudi kwako wewe. Kipindi mimi nalalamika, wao walikuwa wapi?
okay, walikuwepo.
Walikuwepo. Sasa niwaambie kitu kimoja. Konde kwa anayemjua yoyote hatumii pesa kwa sababu ya kupata views. Na huo muda hana. Ana muda wa kuandika mashairi mazuri, ngoma kuwa kali, video kali, kwa Kwa sababu ya mashabiki wenyewe ndio wanaenda kukimbilia kwenda kuview.
Watu wanajiuliza kwa nini viewers wa
Viewers si ni watu? Kwani viewers ni nini? Viewers si ni watu? Watu ndio wameamua ngoma kali, wafanyeje? Views ni watu, si mimi ndio na TTT ndio inahesabu. Sasa watu wameamua ngoma ni kali. Ndugu yao waliokuwa anayafanya ndio hayo wanayosema wao. Wanahisi sasa kila mtu akifanya vizuri kapitia ile njia. Niliwahi kusema tokea mwanzo mpaka kila mtu akasema hichi baba una roho mbaya wewe, kama na wewe basi yananunua na wewe nunua. Niliambiwa hivyo kama unakumbuka. Kama yananunua basi na wewe nunua. Ilikuwa ni ngoma ya nini ile wa. Unakumbuka niliongea? Ni muda mrefu. Nilishambuliwa sana sana. Sasa leo kama na wao wanahisi hamu wananunua, wanunue na wao. Swali nijibu mimi hivyo. Echie kama yananunua na nyinyi nunueni, nunueni na nyinyi sasa. Kuna nini sasa? Huyu anatoa ngoma kali. Ana muda nao mambo kununua views yani. Yaani Konde atoe lake tanunue views. We. Naumwa ni Konde anaandika ngoma kali, anaandaa mziki mzuri. Konde halali. Mimi hapa nikikwambia mpaka sasa hivi hapa. Leo inaenda mwezi hajaona usingizi. Ni Studio Goma, Studio Goma, Studio Goma. Subiri albamu yake uje uone. Sasa wale wengine si ni kama juzi. Watu wanaanza paka kusema eti Konde sijui ana tabia mbaya, sijui kuna vitu anafanya, sijui anavuta nini. Hemika anacheka tu. Haya, twende wewe kwenye uhalisia. Mimi nakwambia Konde havuti. Na hahusiki na hivyo vitu. Alafu mimi nakuleta picha hii moja. Konde ni balozi wa sigara. Yes, tunaenda sasa kwenye point moja. Kuna msanii wao juzi alikuwa nje ya Tanzania.
Marekani
Sawa. Mkono wa kulia alionekana kashika nini?
sigara likubwa.
Liongee vizuri, sawa basi hivyo hivyo. Haya. Wamezungumza kitu?
Hapana.
Wamezungumza kitu?
Hapana.
Mkuki kwa nguruwe. Naomba na wenyewe sasa wazungumzie hivyo vitu. Alichokuwa amekishika ni nini?
Watu wanasema ni kwa sababu alikuwa na Wiz Khalifa, basi swaga, msanii mkubwa.
Wiz Khalifa ni nani? Wiz Khalifa anakufundisha tabia wewe? Wewe kutana na mtu tu tena unaomba kukaa naye labda dakika 10, unalipia dakika 10. Akufundisha tabia?
Kwa hiyo unataka
Ya unaenda kukaa na mtu unalipia time ya kukaa naye. Ushaelewa? Unapiga naye picha, labda clip za video. Ni tatizo. Ya kuambia fanya fanya. Mbona baada ya siku mbili tu hizi Wiz Khalifa aliandika nini?
aliandika ni kama alikuwa anapinga kuvaa micheni mingi shingoni.
Aha, asante sana. Umeelewa sasa. Alishangaa yani kuna mtu kaja hapa, alishangaa yani. Yani yeye mwenyewe yani ambaye anaishi huko kuna hayo madude hapo. Ana kamoja tu. Akashangaa yani huyu ni nani? Unajua vitu vingine mnajidhalilisha sana. Alafu kila kishungulia hivi anaona mbona hata thamani yake haipo. Kwa hiyo Wiz Khalifa alichomaanisha ni kwamba hivi watu wanavaa macheni mengi. Aweza kukuta yale macheni yote tu kishika gharama yote 300,000 ya Kitanzania. Sasa ni bora ukavae cheni moja ambayo ni ya ghali zaidi kuliko ukavaa macheni mengi afu sasa ni 300,000. Ya nini sasa? Kwa hiyo wizi ndio kufundisha wewe. Tubadilike, tuongeeni ukweli, tubadilike. Mimi nakwambia anaponunua Wiz cheni ya hawezi kununua. Ila kwenda kupiga picha mtaenda tu. Mkifika mle eti si Juma Zugo umechukua cheni eti wanaipima afu baadaye fake yako tu umeiandaa ndani. Unajua bongo na masa. Yaani pale dukani anaenda kuzuga kama anataka kununua, lakini kashanunua kopi yake ameiweka ndani. Kwa akishika ile anadeshwa anapima, ikipimwa ile zinaonekana kabisa zile ta, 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 inasoma ni gramu kadhaa. Mjomba ailipii ile, anarudisha. Alafu anakuja kuvaa kwake fake ili akuonyeshe kwamba alinunua mle ndani. Mjomba, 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 shauri zenu.
Mchezo mchafu.
Mimi nawaambieni tu.
Sawa, nataka tumalize hii interview, lakini siwezi kuimaliza bila kukuuliza swali hili.